Kwa jina naitwa Epinda Kidemi, kwa sasa naishi kwa Morombo.
Karibu.
Kwanza namshukuru Mungu tangu kunipa kibali cha kanyaga katika hii madhabahu. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Jonathan. Nimekuja hapa, mtoto alikuwa anakaribia miaka 2, lakini alikuwa hata nikimlaza kitandani hawezi kukaa. Nikimsimamisha asimami. Baada ya kuja kwenye ile semina, nimerudi nyumbani naona mtoto anakaa. Siku hiyo nimemkuta amekaa, nikashangaa, nikafikiri labda nilimkalisha nikasahau, lakini nikamwona anaendelea na ile hali. Nikamshukuru Mungu kaendelea kuja hapa. Kadri tunavyozidi kwenda anazidi kubadilika, alikuwa na shida ya ngozi anakuwa sawa. Pili, namshukuru Mungu pia kwenye yuko pale, yuko na baba yake.
Yuko wapi mtoto? Mtoto alikuwa na shida gani?
Yaani alikuzaliwa tu yuko nomo vizuri, lakini siku zilipokuwa zinazidi kwenda, yani naona tena mbona mtoto analegea, hawezi tena kukaa, akawa dhaifu, akawa anaumwa mara kwa mara, ameumwa kwa muda mrefu.
Akawa dhaifu.
Lakini tangu nimeanza kukanyaga ile mwezi wa 8 hapa kwenye madhabahu, akaanza kupata nguvu.
Ndipo mtoto akaanza kupata nguvu. Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyo hapa.
Simama hapo bwana na mtoto wako tumuone. Kwa hiyo sasa anaweza akatembea?
Kabisa. Anaanza kutembea.
Anaanza kutembea na anaweza akakaa mwenyewe.
Ndio baba. Ndio baba.
Hebu tujaribu. Hello? Alikuwa hawezi kusimama hivi.
Alikuwa hawezi kusimama wala alikuwa akae mwenyewe. Sasa hivi hapa anakamilisha karibia mwaka wa 3 umeanza. Ile Jumatano ya matamko ile siku naombea watu wenye matatizo sugu.
Ndio.
Na mimi nikaja hapa mbele, ukawa umemwekea mkono, ukasema matatizo sugu kuanzia leo yameisha. Tangu ile siku unaona ngozi yake inabadilika, maana alikuwa anaenda kliniki KCMC kwa ajili ya ngozi.
Na ngozi ilikuwa imeharibika ya mtoto.
Ndio. Sasa naona ngozi inakuja. Siku ile baada ya ile siku kesho yake nimeamka, nashangaa mtoto anapiga hatua kitandani, anasimama.
Anapiga hatua kitandani.
Ndio.
Rafiki? Bas, jambo. Jambo. Wow. Kwa hiyo mtoto sasa miguu inapata nguvu.
Anaanza sasa kuanza kupiga ile hatua, kujiachia mwenyewe.
Hebu piga hatua basi na baba yake hapa. Yeah. Mpe Yesu makofi kabisa. Na ile tatizo la ngozi limeondoka.
Aondoka. Yaani ngozi yake sasa hivi inaanza kung'aa. Yaani alikuwa anatoka mabaka, yaani ameenda kliniki ya ngozi mwaka mzima kwa ajili ya hiyo ngozi yake, lakini kila mafuta yanakataa.
Oh.
Ndio.
Mungu awabariki sana na hali ikome kabisa na mtoto atembee na achangamke aanze kwenda shule. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana. Amina, asanteni sana. Mpe Yesu makofi wanapokwenda.